Waheshimiwa, tutaendelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mbaruk Salim Ali, mbunge wa Wete, sasa aulize swali lake.
Anauliza moja ya jitihada za serikali za kufufua kiwanda cha General Tyre kilichopo Arusha ni pamoja na kuendeleza kilimo cha mpira katika mashamba yaliyopo Tanga, Morogoro ili kupata malighafi. Je, mashamba hayo yana ukubwa gani na umri gani? Swali lake linajibiwa na Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Tate William Ole Nasha.
Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbaruk Salim, mbunge wa Wete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda cha matairi Arusha General Tyre bado hakijaweza kuanza kufanya kazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchakavu wa mitambo na teknolojia inayotumika kupitwa na wakati. Serikali imelenga kukifufua kiwanda hicho ambapo imefanya utafiti ili kubaini namna bora ya kukifufua. Taarifa ya awali imeeleza kuwa mitambo iliyopo ibadilishwe na kuweka mipya inayotumia teknolojia ya kisasa. Vile vile kiwanda kipanuliwe ili kiweze kuzalisha tairi ya aina mbalimbali na kwa wingi ili kuzalisha kwa faida na uendeshaji wake uwe chini ya sekta binafsi. Serikali iwe mbia kwa hisa zinazolingana na rasilimali za kiwanda zilizopo. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha kiwanda hicho na mashamba ya mpira hayana uhusiano wa karibu kwani hakitumii mpira unaozalishwa kwenye mashamba yetu. Hii ni kwa kuwa kinatumia malighafi iliyo katika mfumo wa majora, wakati teknolojia ya kugema mpira inayotumika kwenye mashamba yetu inatoa malighafi iliyo katika mfumo wa vipande. Mpira unaozalishwa nchini unatumika katika viwanda vingine kama vile OK Plastic, Bora Shoes na viwanda vingine vidogo vidogo, lakini vile vile vinauzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, zao la mpira ni moja kati ya mazao ya biashara ambayo yamekuwa yakizalishwa nchini kwa muda mrefu katika mashamba yaliyopo Kalunga, Mang'ula katika wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro na shamba la Kihuihui iliyopo wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga ambayo yalianzishwa mwaka 1978. Shamba la Kihuihui lina ukubwa wa hekta 790 na shamba la Kilunga Mang'ula lina ukubwa wa hekta 750. Mashamba ya mpira upande wa Zanzibar yako Machai na Msele Unguja yenye hekta 637 na mashamba madogo madogo saba yaliyopo Unguja na Pemba yenye ukubwa wa hekta 633. Mheshimiwa Naibu Spika, mashamba haya yani ya Kilunga na Mang'ula yanazalisha utomvu kati ya tani 0.6 hadi 1.0 kwa hekta kwa mwaka kutokana na miti yake kuwa na umri mkubwa. Kitaalam, uzalishaji wa utomvu huwa kati ya tani 0.8 hadi 1.3 za utomvu kwa hekta kwa mwaka na kupungua kadiri miti ya mipira inavyozidi miaka 35 tangu kupandwa. Kwa mashamba ya Tanzania bara uzalishaji umepungua kutoka kilo 183,000 183,420 mwaka 2009 hadi kilo 165,335 mwaka 2014. Na kwa upande wa Zanzibar uzalishaji umeshuka kutoka kilo 4,229,226 mwaka 2008 hadi milioni 2,249,021 mwaka 2011. Kutokana na kuwa mashamba haya yamezeeka na hayapati matunzo ya kutosha, ndio maana uzalishaji umeendelea kushuka. Serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Taifa yani NDC imeanza kuendeleza shamba la Mang'ula ambapo kiasi cha miche 212,500 imepandikizwa ili kuongeza uzalishaji wa utomvu. Aidha, serikali inahamasisha wakulima na wawekezaji kuzalisha zao hili kwa kuwa soko lipo kwa viwanda vingine vya ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Yusuf, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu marefu ya Mheshimiwa Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika majibu yake Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba mashamba haya yamekuwa muda mwingi na uzalishaji wake umekuwa mdogo sana, lakini pia ni mahekari mengi sana katika mashamba haya. Kwa hivyo yamechukua sehemu kubwa ya ardhi ya Tanzania, pamoja na kukiri kwamba hakuna uhusiano baina ya kiwanda cha General Tyre na mashamba haya. Namuuliza Mheshimiwa Naibu Spika, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, je, serikali iko tayari kuleta matumizi mbadala ya mashamba haya kwa sababu hayalisaidii taifa? Swala la kwanza. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, Kiwanda cha General Tyre si kiwanda kipya, ni kiwanda cha zamani sana na kilikuwa kinazalisha, lakini marekebisho yake na ambayo yafanywa utafiti, ukiuliza utafiti, ukiuliza utafiti, hakimaliziki kiwanda kufanywa utafiti ili kuzalisha. Je, Mheshimiwa Waziri haoni kwamba hatujawa tayari kuingia katika Tanzania ya viwanda kwa mwendo huu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kuhusu mipira au zao la mpira kuchukua ardhi kubwa na hivyo hiyo ardhi kutoweza kutumika kwa tija zaidi, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa mashamba tulionayo ya mpira hayajachukua ardhi kubwa sana, na sasa tunachofikiria kama wizara na kama serikali ni kujaribu kutafuta ardhi nyingine ili tuongeze uzalishaji wa mpira. Kwa sasa tunafikiri mpira soko lake limeimarika tena, hata jirani nchini Kenya kuna soko, lakini vile vile China kuna soko kubwa. Kwa hiyo sasa ndio tunajaribu kuangalia namna ya kuwekeza tena kwenye mpira ili iwe tena ni zao ambao wakulima wetu wanaweza kunufaika nalo. Kwa hiyo kwa sasa hatufikirii ile ardhi iende kwa matumizi mengine, lakini tunachofanya ni kuendelea kuimarisha mashamba yaliyopo, lakini vile vile kujaribu kuongeza ardhi nyingine ili kilimo cha mpira kiweze kupanuka, lakini vile vile kujaribu kuimarisha teknolojia ambayo tunatumia kwa sasa ili iweze kuendana na mahitaji ya sasa ya soko la mpira duniani. Ni vile vile swali la pili kuhusiana na kiwanda cha General Tyre. Kama nilivyosema kwenye majibu ya msingi, kwenye jibu la msingi, serikali inaendelea kufanya tathmini kuhusu namna bora ya kurejesha tena kiwanda cha General Tyre kiingie katika uzalishaji, na kimsingi tulichosema ni kwamba taarifa ya awali inaonyesha kwamba mapendekezo ambayo yanatoka ni kwamba tunahitaji kuboresha teknolojia iliyopo, lakini vile vile mfumo wa uendeshaji uwe ni kwa utaratibu wa kushirikiana na sekta binafsi katika maana ya PPP, ili serikali iweze kubakia na hisa chache tu na hasa zile zinazolingana na mali au uwekezaji ambao serikali tayari imeshaufanya, lakini huku serikali ikijaribu kuvutia wawekezaji ili iendeshe kwa ubia na sekta binafsi. Kwa hiyo sio kwamba kiwanda cha General Tyre kimetupwa, lakini ni kwamba sasa jitihada zinaendelea ili kuzifufua ili kiweze kufanya kazi tena.
Mheshimiwa Selasini, swali fupi tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi ajali za barabarani zimekuwa nyingi sana, na moja kati ya sababu za ajali za barabarani ni matairi yanayoagizwa kutoka nje ya mitumba. Na labda niseme Tanzania ni nchi pekee ambayo inaagiza matairi ya mitumba ikijua kabisa kwamba matairi haya yanakuwa yamemaliza muda wake na inaweza ikawa kisababishi kikubwa cha ajali. Sasa wakati tukisubiri kiwanda hiki kufufuliwa, hadithi ambayo imekuwa ni ya miaka mingi, je, serikali ina mpango gani wa kupiga marufuku uingizaji wa matairi yaliyotumika katika nchi ambayo yanasababisha ajali?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba ajali za barabarani zimeendelea kuongezeka nchini na inawezekana kama anavyosema Mheshimiwa mbunge kwamba matairi yasiyo na ubora ni moja kati ya visababishi. Kimsingi suala la ajali za barabarani ni suala ambalo serikali linachukulia kwa uzito sana, ni kero kubwa inaondoa maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo serikali inaangalia ni namna gani ya kudhibiti ajali hizo, ikiwa ni pamoja na kuangalia visababishi, ikiwa ni pamoja na hilo la matairi, kwa sababu kuna visababishi vingine, uendeshaji usiozingatia taratibu, uendeshaji wa kupita spidi inayotakiwa, lakini vile vile madereva kulewa. Kwa hiyo kimsingi serikali inaangalia suala la ajali katika ujumla wake na visababishi vile serikali itahakikisha inafanyia kazi ili tuendelee kupunguza ajali barabarani. Kwa hiyo kama hilo la matairi ni moja kama ya visababishi, kwa Vyovyote vile serikali inakuwa inalifanyia kazi.
Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Shamba la Kihuhi ambalo liko wilayani Muheza, ni kweli lilikuwa linalima mpira na linaendelea kulima mpira na lilikuwa lina supply kwenye kiwanda cha General Tyre Arusha. Sasa hivi shamba hilo ni moja ya mashamba ambayo limeshafutiwa hati na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Waziri, huoni sasa kutokana na matatizo ya kiwanda cha General Tyre Arusha kwamba mikakati ifanyike kiwanda hicho kiwe na mashine za kisasa, kihamishiwe wilayani Muheza ambapo kuna nafasi tunaweza kutoa, kiwe karibu na malighafi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hilo linahitaji majibu mafupi tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Adadi. Mheshimiwa mbunge anapendekeza kwamba tuhamishe kiwanda cha General Tyre tupeleke Muheza. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kuna timu inafanya kazi ya kuangalia namna bora ya kufua kiwanda cha General Tyre. Nimhakikishie tu kwamba nitawapelekea vile vile pendekezo la kuangalia kama inawezekana kupeleka Muheza, lakini zaidi zaidi ni vizuri vile vile kuangalia uwezekano wa kuanzisha kiwanda kipya Muheza.